Hivi wewe ni binadamu au wewe ni shetani, wewe ni jini?
Okay.
Akaniambia mimi ni binadamu kama jinsi ulivyo wewe.
Mhm.
Nikamuuliza, wewe umesema ni binadamu kama mimi, sasa kwa nini wewe ukiwa unatembea miguu yako haionekani?
Mm.
Kitu alichoniambia akaniambia, kwani wewe unanionaje mimi huku? Si ni binadamu? Nikamwambia ndio. Ila miguuni nikinyoosha miguu hivi unaona miguu ya nini? Nikamwambia naona ni kwato za punda hizi.
Okay.
Akaniambia basi ndo ujue hivyo, mimi niko mara mbili. Mimi ni binadamu kama wewe, lakini huko chini ni punda.
Yeah.
Hii hali sikujipa mimi, ila hii hali nilipewa.
Yeah. Okay.
Nikamuuliza ulipewa pewa vipi hiyo hali
Mm.
ya miguu kuwa hivyo?
Mhm.
Yule bibi akaniambia mimi hapo nyuma
Mm.
niliwahi kwenda kwa mganga kuhitaji utajiri kama wewe jinsi unavyosota,
Okay. Yeah.
ila mimi nilimtoa kafara mume wangu, aliondoka mapema sana.
Ah.
Yeye mwenyewe yule bibi sasa, enzi za ubinti wake, ananipa story hapo kwamba ile yani kufikia mpaka hatua miguu yake ikawa vile.
Ndio. Sawa.
Alivyomtoa kafara mume wake, kumbe kuna muda alikuja kulewa madaraka, zile pesa zilikuja zikamlevya.
Mm.
Yani pesa za giza huwa zina tabia ya kulevya, zilimlevya akajisahau, akawa amekiuka masharti, na kitu ambacho yeye alikuwa ameweka maagano ni kwamba pale atakapokosea masharti ni afe,
Okay. Aha. Mm. Okay.
yeye ndo amchukue.
Sawa.
Kweli akawa amekosea masharti.
Mm.
Kwa mara ya kwanza alienda akaomba samahani, wakamwambia samahani yako haiwezi kusaidia kitu, ila sasa haniambii alienda kwa mganga yupi.
Yeah.
Samahani yako haitakusaidia kitu chochote.
Sawa.
Tunachokifanya sisi tunatekeleza kile ambacho tunaagizwa na mizimu yetu. Wakambadilisha miguu, miguu yake ikawa ni kwato za punda.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Wakamwacha kuanzia kwenye magoti hapa juu kuja mpaka huku juu ni mtu, wakamwacha, lakini kuanzia kwenye magoti kushuka chini ni miguu ya punda.
Yeah. Mhm.
Yule bibi
Mm.
akaniambia kwamba unapofanya maagano ya kuchukua pesa za giza unatakiwa uwe makini sana na vitu unavyovichagua.
Mm. Yeah. Okay.
Kwanza, maagano unayoingia, angalia maagano ambayo wewe unaweza ukayatekeleza. Usiingie kwenye maagano ambayo ni mazito na ni magumu eti kwa sababu ya tamaa ya pesa.
Yeah.
Hivyo vitakuja kukuumiza baadaye.
Okay.
Mimi unavyoniona sasa hivi hapa, wakwetu wanajua mimi nilishakufa miaka mingi, ila sasa hivi wewe naongea na wewe hapa, mimi nimechukuliwa.
Mm.
Sasa hivi nafanya kazi na huyu mzee.
Okay.
Baada ya kukiuka masharti, huyu mzee mimi ndo alinifanya hivi. Nikamuuliza, na kule makao wewe ulikuwa unafuata nini mpaka huku sasa?
Okay.
Huku nimekukuta tena huku, huku unafanya nini? Na kule makao wewe ulikuwa unafanya nini?
Yeah.
Akasema kwamba yule mganga wa makao
Mm.
pamoja na huyu mganga uliyemfuata hapa
Yeah.
wanafahamiana, wote ni waganga, wanafahamiana.
Aha.
Na ndio maana ulikuwa ukimsimulia huyu mzee stori zako za kule makao, alikuwa anakuambia yote unayosema ni marudio.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anakuona kila kitu unachokifanya.
Ah. Sawa.
Umeona?
Yeah.
Nikamwambia sawa, hebu naomba unifafanulie kidogo hapo. Wakati wewe unaongea nina uoga.
Aha. Ndio.
Hebu naomba unifafanulie kidogo hapo. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi maagano ambayo nimeyachukua yanaweza yakaja yakanigeuka baadaye? Akaniambia kuhusu hilo siwezi kukuambia mimi, atakwambia mganga wako ambaye atakwenda kukupa mali.
Okay.
Kwa heri. Akawa ameondoka. Story ikawa imeishia njiani hapo, hakumaliza sasa.
Ah.
Hakuninyanyambulia vizuri sasa kuhusu maisha yake yeye ilikuwaje.
Okay.
Umeona?
Mm.
Lakini aliniambia kwamba kwao kule wanajua alishaga kufa, kumbe alichukuliwa, alikufa kifo cha kule, wakamchukua kimaelekezo, wanamtumia sasa.
Yeah. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ikishafikia muda pale ametosha sasa kutumika pale, ndo atakufa kifo kile cha mara ya pili.
Mm.
Ehe. Basi pakawa pamekucha sasa siku ya saba. Pamekucha siku ya saba,
Mm.
nikaenda nikafungulia ng'ombe.
Nikazitoa malishoni,
Sawa. Okay.
nikaenda nikazilisha zile ng'ombe, nikatoka pale, muda umefika wa kurudisha ng'ombe nyumbani, nikazipeleka mtoni, zikanywa maji vizuri kabisa, zikawa zimeshiba zile ng'ombe.
Mm. Okay.
Nikaanza sasa kuziswaga zile ng'ombe, swaga ng'ombe swaga, zikaanza kutembea.
Mm.
Kwa mbele nikashangaa ng'ombe aliyeko mbele kasimama ghafla.
Mm.
Hiyo ni siku ya saba sasa.
Okay.
Ng'ombe aliyeko mbele kasimama ghafla.
Ng'ombe wa mbele. Eh.
Alikuwa anaongoza msafara, kasimama tu ghafla.
Mm.
Nikachukua jiwe nikataka kumrushia lile jiwe yule ng'ombe, lakini huwezi amini, nimeshika jiwe natupa mkono, lile jiwe mkononi halitoki, limeng'ang'ania, ni kama gundi lilikuwa hapa limenasa.
Mhm. Mm. Liko mkononi. Eh. Aha.
Nikijaribu kurusha lile jiwe halitoki, limeng'ang'ania mkononi.
Eh.
Sasa nikajiuliza ng'ombe ameganda kwa nini hapo?
Mm.
Hao wengine sasa hawatembei, akisimama yule na wao wanasimama, wanaendelea kula majani hapo pembeni.
Hawatembei. Okay.
Nikatesti kama kuliweka lile jiwe chini, lile jiwe chini likakubali kukaa.
Mm. Sawa.
Nikatoka nikaenda kule aliko yule ng'ombe.
Mhm.
Nimefika kule aliko yule ng'ombe, nikakuta yule ng'ombe amekaza macho mbele.
Eh.
Nilivyokuja kuangalia na mimi mbele kwa mbali kidogo, nikaona kitu kama nyoka, joka fulani kubwa liko kwenye majani, yani jicho yule ng'ombe, naona macho ya yule ng'ombe na macho ya yule nyoka yalikutana, kwao wakawa wanatizamana.
Mm. Nyoka. Mhm. Eh.
Sasa nikashindwa kuelewa hiki ni kitu gani. Nikasema ngoja nisogee karibu ili nione ng'ombe huyu anaangalia nini.
Eh. Okay.
Sasa ile nimetembea hatua kadhaa mbele, yule nyoka alitoka kule kwenye majani.
Mm. Mm.
Ndo nyoka yule ambaye alinibeba siku ile, akawa ananirusharusha, akatoka ananifuata spidi.
Ah, okay. Mm. Mm.
Sasa mimi ile nageuka kukimbia sasa,
Mm.
nirudi kule nilikotoka malishoni.
Mhm.
Nakuja kugeuka ng'ombe, nakuta ng'ombe tayari wako kwenye zizi, sawa, wako zizini.
Okay. Mm. Mm.
Alafu nakuja kugeuka nyuma sasa kuangalia yule nyoka alivyokuwa ananikimbiza, najikuta niko kwenye mazingira ya mzee pale nyumbani, na yule sio nyoka, alikuwa ni mzee mwenyewe.
Eh. Ah. Ehe.
Akawa sasa amerudi kwenye lile umbile la kibinadamu, lakini macho yalikuwa ni mekundu.
Sawa.
Ghafla yale macho yakawa yamepoteza ile rangi nyekundu, akawa na macho ya kawaida.
Mm. Ndio.
Akawa ananitizama. Muda huo sasa nimekaa chini hapo, yani sina cha kufanya sasa, yani nishakata tamaa.
Okay.
Sina cha kufanya. Nikamwambia mzee, aisee, mambo yako unayonifanyia sio.
Eh.
Nikamuelezea kila kitu, akaniambia yote yaliyokuwa yanatokea hapa, hiyo ilikuwa ni mitihani ambayo nilikuwa nakuletea mimi na kujenga wewe kisaikolojia, bado hauko vizuri.
Eh.
Wewe unahitaji pesa, si ndio?
Eh. Okay.
Nikamwambia ndio. Sasa unaweza ukawa una uhitaji wa pesa, nikasema nikupe labda joka uende ukaishi nalo nyumbani kwako, joka kubwa tofauti na yule, acha nyoka yule uliopewa makao.
Eh. Mm.
Nikamuuliza mzee, kumbe wewe makao unapafahamu vizuri? Akasema mimi makao napafahamu vizuri, na yule aliyekupa mali mara ya kwanza ni kijana wangu mimi, mimi ndo wakala mkuu.
Mm. Mm.
Ndio maana nimejaribu kukuonyesha uwezo ambao niko nao ni wa tofauti kabisa.
Eh.
Nikamwambia mzee, basi mimi haya manyanyaso nimechoka. Nimechoka na haya manyanyaso mzee wangu. Kama unanisaidia mimi kunipa hizo pesa naomba unipatie. Kama haiwezekani naomba tu nirudishe nyumbani.
Okay.
Nirudi, nielekeze tu njia mimi nirudi mpaka stendi, nataka niende zangu nyumbani. Nimeondoka kule nimeacha familia. Mawasiliano na familia sina.
Eh.
Yule mzee akaniambia unachotakiwa kukifanya ni kuvumilia kwa sababu umeshafika hapa na pesa utazipata.
Mhm.
Unachotakiwa kukifanya ni kuvumilia.
Sawa.
Nikamwambia mzee wangu, navumilia mpaka lini?
Mm.
Nitavumilia mpaka lini? Kila siku mara haya, mara wanakuja majini, sijui ni majini, wanakuja Waarabu. Yule mzee akacheka kweli, akacheka sana.
Eh.
Akaniambia siku ambayo wewe ulikuwa umekaa unazungumza na wale Waarabu, mimi nilikuwa pale, nilikuwa naongea nao.
Eh. Okay.
Na wale walikuwa wamekuja, wewe uliona unaongea nao wewe, lakini wale nilikuwa nazungumza nao mimi. Na wale sio binadamu, wale ni majini.
Aha.
Hapo ndo akanibumbulua, nikakumbuka kuna wale nilivyoingia ndani nikatoka, kuna wale wawili walikuwa hawapo.
Eh.
Ila mmoja nilimkuta amechafuka sana, kanzu yake ilikuwa na madamu.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba alitoka kula nyama mbichi. Yaani kwa muda nilioingia ndani na kutoka, alikuwa amekula nyama mbichi na meno alikuwa ni marefu.
Mm. Okay.
Nikasema kweli haya mateso mimi kwa kweli yamenichosha.
Sawa.
Kama ni tamaa, tamaa inabidi niache.
Aha.
Basi tukawa tumekaa pale na yule mzee usiku ule kidogo, wakawa wamekuja wale vijana wake.
Sawa.
Wakatokea tu kwenye mazingira ya giza ili vup, wakaja.
Eh. Mm.
Fika pale, aliyekuwa ananiita jina ni huyu mmoja tu, ni yule mfupi mwenye tumbo kubwa.
Eh. Aha.
Yule ndo alikuwa ananijua sana jina,
Okay.
ananitaja jina langu. Nikaitika, akaniambia ulikuwa unataka kujua mzee yuko wapi, alikuwa wapi, alikwenda wapi siku ile. Nikakwambia wewe kaa subiria, mzee atarudi.
Mm.
Mzee huyu hapa karudi, na sisi hapa tulikuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho.
Okay. Eh.
Yaani vitu vyote vilivyokuwa vinakutokea sisi tulikuwa tunakuona, na tulikuwa hapa hapa, tulikuwa tujaenda sehemu yoyote. Na hapa kuna wageni ambao walikuja wewe haukuwaona.
Anasema hivyo.
Wengine kuna wageni wengine ambao walikuja wewe haukuwaona.
Okay. Aha.
Tuliwapokea sisi tukakaa nao ambao wanatuhusu sisi, ilikuwa ni kikao.
Okay.
Walikuja pale wageni.
Eh.
Kumbe hata yule bibi wa kule makao alikuwepo pale.
Mm. Yupi?
Yule bibi wa makao, yule mwanakenge alikuja pale, alikuja pale kwenye kikao.
Ah, Mwanakenge. Eh.
Wakaniambia wewe haukuona hicho kikao na tukutaka ukione kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye wewe hapo nyuma alikuwaga amefanyaje?
Eh.
Amekupa adhabu kali sana.
Aha.
Nikasema sio alikuwa, mpaka leo kanipa adhabu kali. Si ndo adhabu zinaendelea kama hivi mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kale ka mtu kalicheka sana.
Okay.
Kalichokisema
Mm.
akasema sasa wewe inabidi ujiandae kwa sababu sisi ndo watumishi wa mzee na sisi ndo tupo hapa kwa ajili ya kukutengeneza wewe.
Sawa. Mhm.
Inabidi sasa ujiandae.
Okay.
Kama ni kukutengenezea kujiamini, tumesha kutengenezea tangu umefika hapa ni muda mrefu sana.
Eh.
Mpaka leo umeshazoea.
Aha.
Ina maana kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza tukakupa wewe ukashindwa kukaa nacho, wewe ukashindwa kukilisha, ukashindwa kufanya nini kama hapo awali.
Eh.
Nikasema sawa, mimi najiandaa.
Mm.
Lakini inabidi mnifanyie haraka haraka angalau niondoke huku. Mwisho wa siku sasa nitazeekea huku sasa.
Okay. Mm.
Wakaniambia usiwaze, wewe kaa utulie.
Okay.
Yule mzee
Mm.
akawa amewaambia wale vijana wake kwamba nendeni kule makao, anawaagiza nendeni makao.
Eh. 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 Mm.
Alipokwenda mara ya kwanza huyu,
Aha.
nendeni kamwambie Mwanakenge awapatie vile vitu vyote ambavyo nimemwachia maagizo.
Okay.
Wale vijana wote wawili wakawa wamesimama, wakatembea tu kadhaa mbele, wakawa wamepotea tena.
Eh. Eh.
Yaani ni mauzauza. Nikawa nasema hapa sasa mbona ai say. Mwisho wa siku sasa na mimi nitakuja kuwa ni mchawi.
Okay.
Yaani kwa mazingira niliyokuwa naishi na vimbwanga nilivyokuwa naviona.
Mm.
Alafu hiyo yote ukikaa ukitafakari, nikikaa chini nikajiuliza, hii yote ni pesa.
Eh. Pesa.
Pesa ndio imefanya mpaka mimi kufikia hizo shida zote.
Okay.
Baadaye yule mzee akaniambia, sikiliza nikwambie.
Mm.
Usifikiri watu wanaokuja huku upande wa pili kwenye nguvu za giza kutafuta mali wanazipata kirahisi.
Eh.
Hata wao wanapitia magumu, tena ni mazito, japokuwa ni ya muda mfupi, lakini ni mazito, magumu sana.
Mm. Okay.
Hakuna mtu anayepewa pesa kwa nguvu za giza kilaini laini hivyo, kwa sababu hatuwezi kukupa wewe pesa tukakupa labda mnyama au tukakupa mtu.
Okay, okay. Mm.
Huyu mtu unachotakiwa kukifanya utakuwa unalala naye kitanda kimoja, alafu mtu mwenyewe unamuona ni mtu fulani ambaye ameoza.
Mm. Aha. Eh.
Je, bila kukutengeneza wewe kisaikolojia unaweza kuishi na yule mtu? Nikamwambia siwezi.
Aha.
Akaniambia ndo hivyo sasa. Hata kwenye maelekezo watu wanapitia mambo magumu sana, vitu ni vingi sana mpaka kuja kuzipata mali.
Ah, sawa. Mm.
Na ndo maana mtu mwenye pesa za maelekezo unaweza kwenda kumuomba pesa ukaona anazo na akakunyima kabisa,
Hakupi.
hakupi kabisa, yani anakunyima na unaona pesa anazo.
Eh.
Anajua yeye mitihani aliyoipitia.
Okay.
Ndo haya wewe leo umeyapitia.
Sawa.
Kaambia mzee wangu, mimi nimekuelewa kuhusiana na hilo. Yaliyopita si ndwele, naomba tugange haya sasa. Mimi nataka pesa.
Mm.
Mimi swala langu liko pale pale. Nataka pesa.
Ehe.
Basi yule mzee akaniambia kesho tutaanza tiba. Basi siku hiyo nikawa nimelala, na siku hiyo nililala nikiwa nafikiria vitu vingi sana, kwa sababu mzee aliniambia nijiandae kwamba kesho ndo siku tiba inaanza sasa ya kunitengeneza ili anipatie pesa.
Ndio. Okay.
Kaa najiuliza mambo mengi sana, lakini moyo kidogo ulikuwa una furaha nilivyosikia kwamba nijiandae kwa ajili ya tiba.
Eh.
Palivyokucha asubuhi, mzee akawa ameniita kwenye kilinge chake pale.
Mm. Mhm.
Akaniambia kabla sijaanza kukupa tiba,
Eh.
kuna kitu nataka utambue.
Sawa.
Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia hivi, unajua kama mimi ni wakala na mimi nimetumwa.
Okay.
Nikamwambia mimi najua wewe ni kiongozi wa waganga wengine wadogo wadogo pamoja na wachawi wachawi.
Eh.
Akaniambia hapana, sio hivyo tu.
Eh.
Bado na mimi sio kwamba ni kiongozi wa wote, bado na mimi na viongozi wangu.
Okay.
Nikamuuliza kiongozi wako ni nani?
Mm.
Lucifer. Akaniambia hakuna.
Mm.
Kuna kiongozi wangu ambaye, kuna viongozi wangu ambao mimi nafanya kazi chini yao,
Mm. Okay.
ambao wao ndo wametumwa na nani?
Eh.
Ndo wametumwa na Lucifer. Wao na wenyewe ni mawakala.
Sawa.
Nikamwambia ni kina nani hao? Akaniambia kuna siku moja ulikuwa umekaa nje,
Ehe.
ulikuwa na wageni umekaa nao nje, walikuwa watatu. Alivyozungumzia wageni watatu sikutaka nieleweshe, pale pale nilijua, kwa sababu wageni waliokuwa wanakuja pale nilikuwa ninajua idadi.
Okay. Ndio.
Nikamwambia hapo hapo kuna mashehe walikuja Waarabu fulani hivi nilikwambia. Akaniambia hao hao
Eh.
hao ndo viongozi ambao wananiongoza mimi, na hao ndo wanaotoa pesa, sio mimi.
Okay.
Mimi sitoi pesa,
Sawa.
wale ndo wanaotoa pesa.
Okay.
Sasa nikakumbuka yule mmoja, picha ambayo niliona kwake pale.
Mm.
Sema sasa nikienda si wananila nyama hawa. Mzee akaniambia usiogope, cha kufanya hutakiwi kupoteza muda.
Mm.
Sasa hivi ilikuwa asubuhi hiyo sasa.
Eh.
Inabidi uelekee na hii njia
Ehe.
moja kwa moja, mimi sikupeleki, nenda mwenyewe.
Okay.
Elekea na hii njia moja kwa moja, utafika sehemu
Mm.
utaelewa tu mazingira yale. Ukifika yale mazingira kuna kitu kitakuelewesha. Sasa nikamwambia mzee, hivyo vitu ndo ambavyo mimi huwa vinanivuruga akili, ni bora ungenipeleka tu moja kwa moja ukanielekeza kwamba ni hapa ni hapa.
Eh.
Akaniambia hapana, kule unaenda wewe mwenyewe, hutakiwi kwenda na mtu, nenda wewe mwenyewe.
Mm. Sawa.
Wewe unachohitaji ni nini? Nikamwambia mimi nahitaji pesa. Akaniambia basi nenda huko nako kuelekeza.
Mm.
Basi nikawa nimetoka pale, nikatembea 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 mpaka polini mule sasa msituni.
Eh.
Nikafika sehemu nikaingiwa, ni kama vile kuna kitu kikanivaa tu kwamba simama hapo ulipo.
Eh.
Nikawa nimesimama pale, nikatupa jicho mbele, nikaona njia imeisha, hakuna njia kule mbele, kuna msitu tu.
Eh. Okay.
Nikatupa jicho upande wa kulia, nikatupa jicho kushoto. Nilipotupa jicho kushoto, nikaona mti.
Mm.
Kuna mti fulani hivi, ni sio mrefu sana, ni wa wastani, ila ni una shina kubwa sana.
Okay. Eh.
Alafu lile shina, ule mti ni mithili ya mbuyu au misufi ile.
Okay.
Una shina kubwa, alafu pale chini una tobo kama mlango.
Sawa.
Nikawa nimevutiwa tu kuingia pale.
Mm.
Nikaenda mpaka pale, nikainama, nikaingia chini ya ule mti. Nilivyoingia chini ya ule mti, ule mti ulikuwa ni mkubwa haswa.
Ah, mkubwa.
Nilivyoingia chini ya ule mti,
Eh.
nikamkuta kuna kati ya wale Waarabu watatu ambao walikuja kwa mzee siku moja.
Eh. Ehe.
Amekaa pale akanikaribisha vizuri sana kwa ukarimu wa hali ya juu, kama jinsi mimi nilivyowakaribisha.
Eh. Ndio.
Karibu sana. Nikamwambia asante nashukuru. Nikamuuliza, wewe ndo umenivuta nije hapa?
Ndio.
Akaniambia ndio. Ni mimi ndo nimekuvuta uje hapa kwa sababu kuna kitu unatakiwa kukijua na kuna kitu unatakiwa kukiona kabla sisi hatujakupatia hiki ambacho wewe unakitaka.
Okay. Mm.
Kuna vitu vitatu mganga wako amekwambia uchague,
Eh.
na vitu hivyo vitatu ni masharti ambayo unatakiwa uyachague.
Okay.
Alikwambia hapo mwanzo, lakini haukumtilia maanani. Sasa akawa amenyoosha kidole, tuko kwenye mti hapo, tuko chini ya mti humo sasa.
Ndio. Kwenye mti. Ehe.
Aha. Na mlango uko wazi, nikichungulia hivi nje naona miti mingine.
Sawa.
Akawa amenyoosha kidole kwa mbele, tuko ndani ya mti.
Eh.
Nikashangaa ule mti tena kwa mbele ukatokea mwanga ghafla hivi, ukatokea mlango.
Aha.
Nikashtuka. Akanisontea mule mule kwenye mti, shina la mti hilo.
Kwa ni mlango mule mule. Okay.
Alinyosha kidole hivi, nilikuwa nimekaa, maana nilivyoingia pale mlangoni, yeye alikuwa amekaa kwa mbele anaangalia, na maana ukiwa unaingia yeye anakuona.
Eh. Ehe.
Mimi niliingia nikaa nimekaa pembeni yake upande wa kulia.
Mm.
Ina maana wote tukawa tunaangalia mlango kwa mbele, kile kimlango cha kwenye mti.
Ehe.
Akawa amesonda kidole upande wake wa kushoto.
Eh.
Ukatokea mwanga fulani pale kwenye mti pale pale kwa ndani.
Ndio. Mhm.
Ukatokea mlango. Hakuzungumza, alinisonta mimi, afu akanisontea kwenye ule mlango.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nikajiongeza kwamba natakiwa niingie humu ndani.
Sawa.
Basi nikaa nimeinuka pale, huku nageuka namwangalia na wasiwasi sasa. Naona sasa mauzauza yameendelea.
Ndio.
Nikafika nikafungua ule mlango kwa umefunguka wenyewe.
Ukafunguka wenyewe.
Wenyewe ulifunguka.
Okay.
Nikaingia mule ndani.
Mm.
Yani kitu nilichokikuta
Eh.
kiukweli, yani roho yangu iligeuka ikawa ni ndogo, yani ilikuwa roho ni ndogo sana.
Kwa nini?
Yani nilifika mule ndani, kitu cha kwanza kukiona mbele, nilikutana na mtoto wangu.
Eh. Okay.
Mtoto wangu wa kwangu ambaye nilikuwa naishi naye mimi Shinyanga.
Mtoto wako. Okay.
Namuona hivi ametapakaa damu kichwani, ana damu zinavuja, yani zinavuja huku chini, yuko kifua wazi.
Eh. Eh.
Damu zinavuja kifuani humu ana damu. Yani ni kama vile alikuwa ametoka kuchinjwa.
Okay.
Sasa nikawa namtizama, nikamtizama ndani kama dakika 2 hivi.
Eh.
Nikamwangalia, nikamwangalia, nikamwangalia. Baadaye yule Mwarabu kule akawa kama vile amehisi kitu kwamba kuna uzito fulani.
Eh. Na huyu mtoto alikuwa kwenye hali gani?
Yaani mtoto alikuwa ametapakaa damu design kwamba alikuwa anapitia adhabu.
Ehe.
Kwa sababu mtoto kwanza,
Anaona, anakuangalia au muonekano yani vipi yani?
yaani alikuwa ananiangalia, tulikutanisha macho mimi na yeye.
Okay. Ehe.
Mtoto akawa analia, yani anadondosha machozi.
Eh.
Analia lakini hazungumzi.
Mm.
Analia tu.
Okay.
Kichwani huku hivi ni kama vile alikuwa amepigwa sehemu kapasuliwa, damu zinafanyaje?
Eh.
Zinamwagika.
Okay.
Umeona eh?
Mm.
Tumbo hili, kifua wazi, walikuwa wamemtoa shati, kabaki na kikaptula cha ndani tu.
Eh.
Ametapakaa damu mtoto, hajavaa viatu, yuko peku. Sasa mtoto wangu mimi ninampenda sana.
Ehe.
Jinsi nilivyoona yale mazingira, yani pale pale moyo wangu ule ujasiri niliokuwa nao ulipotea.
Eh, eh.
Yule Mwarabu kule akawa amegundua kitu, akaniita. Akaniambia toka, muda umeisha.
Ehe.
Nikaa nimetoka. Ile nimegeuka kutoka ule mlango pale pale ukajifunga ukapotea.
Ehe.
Ah! Yaani kwanza nilivyokaa nikaa namwangalia yule Mwarabu.
Eh.
Kaniangalia, akaniambia sasa cha kufanya wewe inabidi uende.
Mm. Ehe.
Inabidi uondoke.
Mm.
Nenda kajifikirie na akili yako, kakae wewe na akili yako ufikirie.
Eh.
Sasa mauzauza bado sijaelewa, wameniacha njia panda hapa.
Mm.
Sijaelewa bado ni nini wanamaanisha.
Okay.
Basi nikawa nimetoka, nimerudi moja kwa moja mpaka kwa mzee. Fika kwa mzee nikamuelezea mzee.
Eh.
Nikamuelezea mzee, nikamuelezea kitu ambacho nimekiona kule. Mzee akanambia haupaswi kuniambia sasa hivi, unapaswa uniambie baada ya kufanyaje?
Ehe.
Ya kufanya machaguo.
Eh. Ehe.
Subiria kesho kuna sehemu natakiwa kwenda tena.
Okay.
Kamuuliza mzee, kesho tena? Kaniambia ndio, kesho kuna sehemu unatakiwa uende.
Ehe.
Siku hiyo basi tukawa tumelala usiku wake, tumepumzika.
Eh.
Asubuhi pakawa pamekucha.
Mm.
Kwanza siku hiyo mimi sikulala. Tukio nililoona lile ya mtoto wangu jinsi alivyokuwa.
Haukulala? Eh.
Walilala wao, mimi sikulala, yani nilikesha na mawazo.
Ah.
Sasa nikawa ni mtu wa mawazo, yani ni mawazo mawazo na mimi.
Ehe.
Kesho yake asubuhi sasa yule mzee akaniita kilingeni kama kawaida, akaniaga, akaniambia pita njia ile ile uliyopita jana.
Okay.
Nenda.
Ndio.
Kuna sehemu ukifika kuna dalili utaziona kama zile ulizoziona jana.
Eh.
Sema sawa. Nikawa nimetoka kweli nikatembea mpaka mazingira yale ya pale polini.
Mhm.
Fika mazingira ya pale polini, nikaanza kuangaza sasa, nimekalili mti.
Mm. Ndio.
Nikaanza kuangaza mti.
Eh.
Mti mbona hauonekani?
Okay.
Nazungusha macho kuangalia mti, mti haupo.
Mm.
Nikaendelea kupiga hatua kadhaa kwenda mbele.
Mm.
Baadaye nikauona mti kwenye kichaka fulani, kulikuwa na kichaka alafu kwa nyuma nikaona mti mkubwa.
Okay. Kwa nyuma yake.
Nyuma ya kichaka. Nikahisi utakuwa ni hapo hapo. Nikasema ngoja niende. Nikatoka pale faster faster nikafika mpaka pale.
Mm.
Nimefika pale
Ehe.
nikachungulia mule kwenye ule mti.
Mm.
Nikakutana na Mwarabu mwingine tena. Sio yule nilikutana naye jana.
Ni mwingine.
Mwingine tena sa mwenzake.
Ehe.
Anatabasamu muda wote, yani anatabasamu kwa bashasha kabisa.
Sawa.
Kanikaribisha, nikaingia, nikakaa. Akaanza kunipa somo.
Eh.
Niambia umefanya jambo la msingi sana kuja. Jana niliona kitu ulichokifanya.
Eh.
Ulienda kwa mwenzangu mmoja pale amekuonyesha kitu, nafikiri utakuwa bado haujaelewa nini kinaendelea.
Eh.
Nikamwambia ndio, bado sijaelewa.
Sawa.
Kaniambia jambo lako la kutafuta mali na pesa hizi ni jambo zuri, kwa sababu umaskini ni mbaya sana.
Eh.
Maskini sio mzuri.
Sawa.
Unachotakiwa wewe ni kutafuta pesa, alafu pia wewe ni binadamu.
Mm.
Wewe ni mwanadamu, mimi sio mwanadamu kama wewe.
Ehe.
Wewe kuwa na pesa ni lazima, lakini mimi hata nisipokuwa na pesa naishi. Nikamwambia sawa. Na yeye akafanya vile vile kama mwenzake.
Mm. Okay.
Akanyosha kidole, ukatokea mlango.
Mm.
Akanisonta na yeye.
Sawa.
Akanisontea mlango. Nikaenda taratibu mpaka kwenye mlango. Sasa nimekalili nikiingia nakutana na mwanangu.
Ehe.
Nimefika pale kwenye kile chumba,
Mm.
nikaa naangaza sioni kitu.
Eh.
Naangaza yani ni kweupe, yani kile chumba ndani kuna mwanga mweupe.
Okay.
Nazungusha macho sioni kitu. Baadaye nikasikia kama vile mtu analia nyuma yangu.
Mm. Okay.
Ile nimekuja kugeuka nakuta mke wangu, yani jinsi alivyo.
Ehe. Eh.
Mimi mwenyewe nilidondosha chozi pale pale.
Kwa nini?
Yani walikuwa wamemtoa nguo ya juu.
Ehe.
Alafu ni design kama wamemcharanga na mapanga kifuani.
Ehe.
Yani kwenye maziwa ya kunyonyeshea mtoto.
Eh.
Walikata kile kichuchu, kile kinyama cha mbele.
Sawa.
Wamekata, damu zinamwagika, Damu zinamwagika.
Kwenye ziwa? Eh.
Alafu jicho moja walimtoboa.
Okay.
Yani lile jicho ni halipo, yani kwenye jicho moja la upande wake wa kushoto ni tundu, yani ndani ni peusi, unaona ni giza tu, ni peusi humu ndani.
Eh. Mm. Aha.
Yani jicho halimo, damu tu ndo zinavuja.
Okay.
Alafu analia.
Eh.
Haongei, analia tu.
Okay.
Sasa nikamtazama jinsi alivyo, chozi likali ananitizama mimi sasa.
Na yeye anakuangalia au hakuangalia?
Ana jicho moja, jicho moja ni damu tu zinavuja hivi. Jicho halimo, yani ni tundu tu hapo.
Okay.
Aisee, ile hali sio nzuri. Kwanza pale pale nilivyotoka, aliniita yule Mwarabu kwamba muda umeisha.
Eh.
Nilivyotoka nikamwambia mimi naona tuishie hapa.
Mm. Eh.
Akacheka sana yule Mwarabu.
Eh.
Akaniambia hatuwezi kuishia hapa.
Mm.
Kwa sababu wewe safari ndo umeianza, wewe ndo unatakiwa ufanye nini?
Yeah.
Uifike tamati. Yaani safari yako uliyoianza unatakiwa ufikie tamati, hatuwezi kuishia njiani.
Uimalizie.
Malizia safari yako ndo tukuache.
Okay.
Sasa nikajiuliza safari gani mimi ninayo?
Mm.
Mimi nimekuja huku kutafuta pesa, nakutana na mauzauza kama haya, mambo mazito kama haya ni nini?
Mhm.
Akaniaga, akaniambia basi wewe nenda kapumzike, kajifikirie, utakuja kutoa majibu baadaye.
Eh. Sawa.
Nikawa nimetoka pale ni mkuku mbio mbio nilivyoona na hilo tukio, mbio mbio nikafika mpaka kwa mzee.
Eh. Eh.
Nimefika kwa mzee, mzee akanitizama akaniangalia.
Eh.
Mzee hana tabu, yeye anatekeleza anayoagizwa.
Hana wasiwasi.
Akaniangalia. Baadaye nikawaza nimwambie, ila nikasema ngoja nikae kimya.
Mm. Okay.
Sikio tukawa tumekaa nje.
Eh.
Tumekaa nje mpaka usiku.
Ndio.
Tumekaa nje pale, tumekaa na vijana wake wale.
Eh.
Yapo yamekaa na lile kijana lake lirefu lile.
Okay.
Yamekaa pale. Yaani huyo ndio familia yake yule mzee.
Sawa.
Wamekaa, baadaye mimi nikawaacha nikaingia ndani.
Mm.
Nikalala. Sasa nimeingia kulala
Mm.
usiku, ikaja kama uono, kama maono fulani.
Okay.
Yaani vile vitu ambavyo niliviona, mtoto wangu nilivyomuona pamoja na mke wangu, nilikuja nikawaona sasa kwenye njozi vile vile walivyokuwa.
Eh. Kwenye njozi. Okay.
Alafu wakizungumza, wanalia huku wanazungumza, wanaomba msaada.
Aha.
Sasa nikasema hii ni kitu gani?
Eh.
Wakati huo mimi sasa niko usingizini.
Aha. Okay.
Hapo naota sasa.
Ndio.
Naweweseka tu, naweweseka usingizini, naweweseka.
Okay.
Baadaye nikaja nikashtuka.
Mm.
Nikatoka nje. Toka nje nakuta mzee hayupo. Nikaenda kilingeni kwenda kumwangalia mzee hayupo.
Mm.
Usiku nikawa nimerudi ndani, mzee atakuwa ameenda kwenye vikao vyake, mambo yake kama kawaida.
Sawa. Mm.
Yesi ni wakala.
Okay.
Mimi nikarudi. Nikawa nimelala.
Mm.
Asubuhi yake sasa palivyokucha, mzee haonekani. Ikabidi nijiongeze.
Eh.
Nikasema hapa ngoja niende.
Aha.
Haiwezekani, nimeshajifikiria, nimeshapata jibu.
Mm.
Sasa huko jibu nalolipeleka ni jibu la hapana, sitaki tena.
Sawa.
Nikatoka moja kwa moja.
Mm.
Wakati huo sasa njiani naongea peke yangu.
Unaongea peke yako? Mm.
Yaani nimepaniki. Kwa nini nakuwa hivi? Waninyanyasie familia yangu? Kwa nini wamnyanyase mke wangu? Kwa nini wamnyanyase mtoto?
Mhm.
Haya, yule bibi wa makao alinifanyia mambo ya ajabu ajabu. Huyu mzee naye huko amekuja tena anifanyia mambo ya ajabu ajabu.
Mm. Aha.
Sasa wakati ule nimefika mazingira yale, ule mti nikaukuta.
Eh. Uka?
Nikaukuta ule mti, ni mti ule ule yani.
Okay.
Ila unakuta watu tofauti.
Sawa.
Fika pale siku ya tatu yo, nikaa nimeinama pale, nikapiga hodi, nikakaribishwa vizuri.
Mm.
Sasa yule niliyemkuta pale alikuwa ni yule ambaye nilimshuhudia akiwa na madamu.
Eh. Ah, akiwa na madamu. Eh. Siku ipi?
Moja kati ya wale Waarabu.
Ah, kati ya wale Waarabu. Eh.
Wawili nishaongea nao, ni wale ambao nilikuta hawapo, walipoteaga.
Sawa.
Akawa amebaki mmoja yule ana madamdamu mdomoni, meno ni marefu, kajichafua kanzu.
Eh. Aha.
Nikamkuta amekaa mule, safi kabisa, yani ni msafi, anatabasamu vizuri kabisa.
Okay. Mm.
Kanikaribisha vizuri, naye akanipa ushauri, maneno aliyoniambia yule mwenzie, naye akaniambia hivyo hivyo, umefanya vizuri, utajiri ni vizuri sana kuupata, inabidi utafute pesa sana.
Eh.
Wewe ni binadamu, ni jambo jema sana ambalo umelifanya.
Okay. Mm. Aha.
Kukaa bila pesa haiwezekani. Huwezi kukaa maskini na una familia.
Okay.
Mimi nikasema sawa. Vile vile na yeye akafanya kunyoosha kidole, ukatokea mlango.
Mhm.
Yeye hakunisontesha niende, niliinuka mwenyewe.
Ulikuwa ushaelewa.
Yaani nikainuka mwenyewe moja kwa moja mpaka kwenye ule mlango, nikafika nikaingia kwenye kile chumba.
Eh. Okay.
Kitu ambacho nilikikuta mule, sasa kile ndo kilinishangaza.
Mm.